Nataka hela.
Okay, mnataka kiasi gani?
Tunataka milioni 1.
Sawa sawa. Mimi nitawapatia hicho kiasi cha pesa, lakini tafadhali naomba msiniumizie binti yangu.
Daddy, please help me.
Sawa. Majira ya saa 10 jioni, njoo maeneo ya Kipawa.
Kipawa sehemu gani?
Kwenye kituo cha daladala.
Hizi pesa, nasikia?
Ndio.
Hizi pesa inabidi upeleke mahali.
Ndio.
Kuna bosi mwanae ametekwa.
Sawa.
Kwa hiyo wale waliomteka wanataka hela ili mtoto aachiliwe. Na nyinyi vichaa vichaa nawajua. Hizi pesa mnazo makini. Kwa hiyo
Huyu ndio kichaa huyu.
Nani kichaa?
Mimi najua wote ndio vichaa. Muwe makini bwana.
Una akili wewe.
Msianze kubishana hapo. Mimi sijawaita mbishane.
Sawa.
Boss, tunatuamini.
Shikeni. Nakuamini.
Ndio.
Kuna nishike mimi.
Ai, shike wewe uzito tufikishe hivi.
Shikeni.
Upo tu kama msukule sijui nini.
Wewe ni makini bwana. Mimi nawajua.
Wewe hizo pesa umechukua wewe.
Usianze kunipangia masharti.
Zikipotea.
Nimechukua mimi, nimeshika mimi.
Sawa, wewe ukipoteza utajijua.
Usinipangie sana namna ya kupeleka.
Boss unamuona?
God have mercy upon us.
Wewe nilikwambia tuchukue hela utaki.
Alafu baadaye akija akatokea matatizo, umesababisha hasara kwenye kampuni. Umesababisha hasara kwenye kampuni. Mimi hiyo biashara sitaki.
Yule pale sasa.
Sasa mpelekee wewe kama vile.
Wewe mpelekee au mimi nimpelekee?
Mpelekee au leta. Subiri nikutume.
Ngoja nimpelekee.
Mpelekee wewe. Itaonekana unajipendekeza, mimi bora nipeleke.
Ngoja nimpelekee. Mimi unajua mimi nimevaa vizuri. Ngoja nimpelekee. Wewe umevaa hivi ni wewe unampelekea.
Mpelekee wewe. Lakini atakuwa anakupenda wewe, atakuwa anakupa kazi za kutuma tuma.
Wewe umeenda sasa umevaa hivi, ngoja nimpelekee mimi ajue mimi nimevaa vizuri.
Umpelekee wewe.
Kaa hapo hapo.
Umpelekee. Hebu subiri. Ilete kwanza ile. Subiri tujadiliane hapo. Au peleka.
Mimi ngoja nipeleke. Si ushatoa lakini yule Msimbazi. Au
Mpelekee, hebu mpelekee.
tupeleke yote.
Mpelekee au leta. Umezubaa tatizo, umezubaa.
Ngoja nipeleke.
Umezubaa tatizo.
Sasa ngoja mimi.
Subiri tuelewane. Tuelewane kitu kimoja. Endapo kizipeleka hizi hela, baadaye akajipendekeza kwa kuwa umefikisha hela salama, chukua 10,000 hapa, 5,000 tunagawana.
Tuna mimi 6,000 4,000.
6,000 4,000 vipi?
Sasa tunagawa, wewe unataka tugawane?
Bana, akitoa 5,000, 2,500, 2,500, akitoa 10,000, 5,000, 5,000, akitoa 20,000, 10,000 10,000.
Sawa, tukipata chenchi
Tukipata change tunatafuta change, hilo ndo neno la msingi.
atatupa bila kununua kitu.
Tunanunua kitu gani? Tunamwambia tuna change tugawane hela. Kwani mpaka tununue kitu?
Haya.
Maduka si wanatoa vitu.
Sawa. Unachafua hela za watu, ushazoea kushika tu nepe nepe unachafua.
Najivuta vuta. Mbona kama kuna mtu nyuma pale? Eh?
Yule nani? Polisi au?
Mbona kama nalindwa tena?
Peleka wewe. Peleka.
Wewe, shika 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 begi lako hapo.
Peleka hela.
Yule polisi akiniona nimevaa hivi bana nikamata bana nashika.
Peleka hela yule pale mpe.
Wewe si ndio umevaa kistaarabu kama mchungaji, wewe peleka wewe.
Yaani mimi nipeleke hela kule.
Peleka bana wewe, mimi nitakamatwa.
Bosi alikupa hela, alimpa nani hela?
Alimpa nani hela? Alisema aliwapa wakina nani hela? Mapolisi wale wakiona kama mtu kama mimi amevaa shati kama ina na amejivalia vizuri, wanaanza kusema yeye mvuta bangi, yeye mvuta bangi, twende naye kituo cha polisi.
Mimi narudi kwenye kazi yangu.
Shika bwana. Shika shika.
Mimi si bodyguard.
Oye.
Wewe ndio peleke hela.
Oye, shika, sikia, sikia, unasikia?
Basi sikia, mimi nikushauri sasa.
Unasikia? Tutagombana.
Turudishe tu hela.
Tuzirudishe.
Pale watu tutakamatwa kirahisi kabisa. Polisi yule afu hizi hela tujui zimetoka wapi.
Sasa mbaya zaidi mimi ataanza kusema navuta bangi yule tumpeleke polisi.
Na hivi umevaa, suna hizi ni rangi za bangi.
Zamu yako kushika hizi hela.
Basi turudi, tupeleke hela.
Turudi huko.
Tutakamatwa kirahisi sana.
Naweza kupeleka mama?
Hela unazishikia hapo.
Ndio bwana, hebu nyamaza bwana, sio nasema mambo ya hela hela.
Hela. Sasa hela unazishikia kifuani. Mzigo wa bosi.
Kwa mtu
Yaani angejua kama hela unazishikia hivyo hata asingekupa wewe. Mimi nakushauri.
sasa alafu mtu akijua kama ni hela au no.
Sasa hela ushiki.
Usiguse sasa begi, usianze kugusa begi. Pale nani amekabidhiwa?
Yaani wewe ni mbishi sana.
Wewe bosi mwenyewe ameona una akili, kasema wewe mimi ndo nishike begi.
Hela, yani hela bosi kumuelewa.
Sikumuelewa, si ndio?
Ameona mimi ndo na akili, akaona wewe ambaye huna akili ubebe mizigo.
Nibebe mizigo.
Hii ni mizigo.
Sasa sikiliza, hizi hela hizi nataka tuibe hata kidogo.
Mimi simo. Yaani uibe hela za bosi.
Hebu nyamaza kimya, usiseme kwa mbona kama unasema kwa sauti?
Hivi hujui mtoto wake ametekwa? Yaani yes.
Ongea sasa taratibu.
Una akili gani?
Wewe una haki gani kama ametekwa mtoto wake?
Ametekwa, amesema tupeleke hela achukuliwe mtoto.
Watakuwa wanaenda kununua mami kule, mabosi wengine sana kutaka mawashirikina.
Oh, sasa wewe ni kilandage kabisa ujue. Yaani wewe ujue, yaani kwanza hizi hela sikia.
Usinitukane sasa, wewe kunitukana sasa. Hapo ndo napokosea sasa. Tulia bana, unajua hela ushawahi kuona hata hela.
Hizi hela kwanza ilibidi mimi nishike, yaani hizi wewe sikia.
Tulia basi.
Ujue wewe umeshikia hela sehemu ndefu sana. Toka kule. Mimi sijashika hata mara moja. Wewe unashikaje hela muda wote huo?
Nikikupa wakikuibia.
Nani aniibie? Nani aniibie nani? Nani? Kama wewe mjinga tu haja kuibia, mimi naye ambaye na akili.
Wewe mwenyewe ulizaliwa wakati siku hazijafika miezi.
Hizi hela na mimi naomba nishike hata
Tulia bana, ulizaliwa siku miezi 9 hata hajatimia. Wewe ulizaliwa wewe kabichi, wewe njiti.
sikia. Hizi hela mimi nipe nishike tupeleke.
Ulizaliwa bila kukomaa, utashikaje hela?
Hizi hela wewe unashika hela unashikia mbele, sio wakikupiga risasi hapa si
Kwa hiyo ulitaka hela niweke mgongoni.
yani bosi amekosa kutuma kabisa. Wewe, yani bora angenipa mimi hizo pesa.
Unaongea tu.
Oho.
Maisha ya juu unakaa unaongea ongea, una porojo.
Yaani wewe unaishi maisha wewe unayajua, umekaa kwa bosi tangu unazaliwa, unasema maisha unayajua.
Sasa pale unafanya kazi gani? Mimi kazi ya kukaa unafagia fagia unasukuma ligeti.
Sasa wewe kazi zako pale, yani wewe bora hata angekufukuza. Wewe kwanza huna lolote.
Sina lolote, mara ngapi naagizwa sokoni, supermarket naagizwa mimi.
Na nilimwambia sokoni wapi?
Wewe
Maharage ulivyounguza na ningemwambia ingekuwaje? Maharage unaunguza unaiba.
hujawahi kuagizwa hata supermarket hata siku moja, hujawahi.
Sasa supermarket unaagizwa mfagio, unasema umeagizwa hapo. Watu wanaenda wanachukua magari supermarket, wewe unaenda unachukua mfagio.
Unaongea tu.
Mimi nakuangalia tu. Nakuangalia tu. Yaani umeshika hela alafu unajisikia kabisa una amani.
Hujui maisha wewe. Yaani wewe hujui maisha. Kuna watu huko nje hawali chakula mchana, wanakula yaani hawali. Wewe unakaa unaongea tu.
Awali, yani mtu asile chakula alafu anakaje? Chakula lazima wanakula. Ni chakula gani anakula?
Kwa shida, wanakula kwa shida. Wewe unakula milo mitatu hapo nyumbani alafu bado unaleta za kuleta tu.
Haya.
Haya, kwa mfano akikufukuza kazi, utaenda wapi?
Mimi anifukuze? Mimi?
Nikikuchongea pale bana, sikutaki pale, unaenda kukaa wapi?
Kitu ambacho hujui bosi hawezi kunifukuza. Mimi bila mimi kwanza asingepata kazi.
Ningepata kazi.
Mimi nimemwombea, wewe umeshawahi kuomba.
Wewe ana watoto Ulaya, wewe yule ana watoto Ulaya mpaka nchi za nje wewe.
Wewe Sasa mimi nimemwombea kwa Mungu apate kazi.
Wewe.
Na wewe nikamwambia kalete kale kataila kanazunguka mtaani, kalete, akakuleta wewe. Sasa hivi unanivimbia, unanivimbia, unanivimbia nini?
Mbona sasa siku hizi ndo ananiamini kuliko wewe?
Anakuamini wapi? Kukupa tu hizi hela.
Hela supermarket sendagi, supermarket sendi.
Sasa kupata mfagio supermarket.
Fagio unaongea.
Mimi kuna vitu ananifanyia vya siri sana, alisema nisikuambie, akisema ukimwambia yule kidandage yule ataona wivu. Mimi sijawahi kuambia kitu hata kimoja. Mimi vitu vingi, hela zake mimi nahesabu.
Nguo hakununulii, nguo hakununulii, nguo. Yaani wewe nguo yako miaka yote hii nguo hakununulii. Ushaelewa? Nguo pale ununuliwi pale.
Kwa hiyo ni begi langu umeliona hiyo? Eti ngwa, mimi ngwa ananunua vizuri sana. Yaani ananunua kila siku, kila siku ananunua.
Ndio maana mpaka demu wako anakuchambaga. Nasema nataka kuacha, nataka kuacha, kila siku nakutetea, kila siku nakutetea.
Tupeleke kwanza hela. Wewe unaongea sana ujue. Mimi nakuona tu. Yaani mimi nakufuata tu.
Sasa sikia.
Nakufuata tu taratibu. Hizi hela mtoto ametekwa, tupeleke.
Nisikilize. Sikilize. Hizi hela hizi tuzipeleke sawa.
Twende. Lakini sasa
Tukifika pale bora wakutangaza kwa watu kwamba hizi ni hela tumpelekea bosi mwanae katekwa.
Sasa hizi hela kwani nikutangaza au nikusema? Mimi nasema tu.
Ndio nakwambia. Kama unasema shika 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 shika.
Nani?
Shika. Alafu nikuchongee uone kama utazifikisha hizi hela. Mimi na wahuni kama wote mimi nikawapigia pale unani uchomoki pale.
Hii mimi na oho.
Na
Mimi na yani aisee mtoto anamuua. Hadi sasa hivi hela hazijapelekwa.
mimi nishaanza kukukataa.
Na bosi amefanya kosa kubwa sana kukupa pesa.
Sasa sikia.
Tangu asubuhi hadi sasa hivi saa 12.
Sikia. Unasikia? Tutembee kutoka hapa mpaka kule. Safari bado ipo. Hakuna kuchukua boda boda, hakuna kuchukua nini, tunatembea mguu kwa mguu mpaka tunafika.
Ile sera tuchukue basi hata 5,000. Tupande hata bajaji. Ujue tunaanza kuhatarisha maisha ya mtu kule.
Tuchukue wapi 5,000? Kwenye hela gani? Kwenye hizi hela za kwenye begi.
Huu sasa hela za wapi?
Nimpigie bosi nimwambie unataka kuiba. Nimpigie simu. Nimpigie simu na
Mimi nakushauri unasema unapiga simu.
nenda mpigie simu wewe.
Mimi ujue nakushauri, yani utakuja unikumbuke. Kuna siku utakaa kabisa useme aisee alinishauri kitu kimoja. Watu tunatembea ile safari yote alafu kuna mamilioni huko.
Hapa penyewe na bahati sijaja na simu. Ningempigia simu nasema kwamba tuchukue 5,000. Alafu kama kikataa, yawezekana pale nyumbani pale leo usilale pale.
Oho. Twende. Wewe unaona wewe utataka mtoto wake akimuua sijui utasemaje.
Sasa sikia.
Oho.
Hii biashara tunayotaka kuifanya, hebu tuende kwanza. Tukifika pale mbele Tukutana na machungwa tununue mawili, sawa?
Machungwa mimi sichukui machungwa. Mimi nachukua mapapai.
Papai hamna, papai zina bei.
Ya, machungwa.
Tunachukua machungwa ya 200 200, chungwa moja na 200, hapo michungwa moja na 200.
Sasa kwani tuchukue sawa? Mimi nitachukua la 300.
Chungwa la 300.
Wewe uchukue la 200 iwe 500.
Au sikia, hela sinazo mimi.
Ndio.
Sinazo mimi, mimi ndo nitakaye kupangia. Na hapa nikisema kaa chini ukae chini, nikisema tutembee utembee. Yaani kila kitu nifuatishe mimi.
Kwa shilingi ngapi?
Kwa shilingi ngapi kivipi?
Nikae chini unipe hela. Yaani lazima utoe hizi.
Tutanunua chips tutagawana. Tunanunua chips za 1500, wewe za 750, mimi za 750.
Ila sana weka na mayai. Mimi chips,
Haweki mayai bana, mayai ya Dar es Salaam ushaambiwa mayai haweki kavu, mayai yana bei.
tomato.
Tomato kidogo sana, yani kidogo sana tomato.
Hiyo kidogo aweke upande wangu, twende.
Alafu na pilipili nitamwambia aweke chini. Sasa sikia.
Pilipili tena.
Hebu hapa nakuomba ushauri. Hapa sasa itabidi kwa sababu mimi nimebeba hela. Nitakuomba nitangulie uniongoze. Yaani wewe ndio wewe unakaa mbele mimi nakaa nyuma.
Mimi hivi Diamond unamuona? Bodyguard anakaa mbele anakaa nyuma.
Diamond anabebaga hela, sio anabeba wafanyakazi. Sasa wewe mimi ndo nimebeba hela. Mimi maana yake ndo kama mfanyakazi nimebeba hela. Wewe tangulia. Hapa nimefanya
Sasa nikienda angalia nikiwa hivi mtu akija nyuma sana chukua hela. Bora nikae hivi, akija wewe mwenyewe unamuona kwanza unamzuia.
ila
Alafu mimi na kuziba hivi.
usiguse sasa hela, usiguse hela.
Mimi nakuelekeza, nikija mbele nyuma sana nakuibia hela.
Hapo kidogo sasa umeongea point hapo.
Umeona? Kwa hiyo mimi nakaa mbele. Mimi nikae nyuma.
Hebu kaa nyuma sasa. Hebu nishauri kidogo.
Nikae nyuma.
Tupite njia au tupite hii huko au hii huko?
Pite hii.
Tupite hii huko.
Hii sasa hivi wahuni wameenda kula.
Au tuende hii au tunyoshe hii?
Tunyoshe hapa.
Tunyoshe hii.
Ila sasa tuwahi. Tunajua sasa hivi ni muda wa kula, wameenda kula, wakirudi watatusumbua wale wahuni.
Watu wanakula siku hizi wana hela bana, unaongea.
Sawa. Na mimi nakulinda hapa.
Wende bana huko.
Hiyo sio kweli.
Kwa hiyo na wewe bana, jaribu kutembea basi, mbona utembeaga haraka haraka? Hebu njoo tuende.
Dada.
Mwache kwanza, hebu njoo. Wewe dada, wewe njoo.
Wewe ngoja tuongee naye.
Njoo.
Kwani nyie vipi? Mbona siwaelewi?
Wewe ulikuwa unaenda wapi?
Kwani lazima uniulize unihoji naenda wapi jamani?
Unaona humu kuna hela, unaona? Ili begi limejaa hela, si unaona? Shauri yako utaki hela.
Sisi tuna hela nyingi sana dada. Tunaomba utusikilize.
Kwa hiyo
Hizi hela hizi zote za kwangu mimi.
Sio za kwangu, za kwetu.
Amenisikia.
Tumechangia. Wewe kama utatukubalia wanaume wawili, tukupe ili begi lote la hela uende nazo.
Wewe. Tunakupa hizi hela za kwangu mimi nakupa.
Mbona siwaelewi? Mara mseme za kwenu, mara mseme
Huyu amenisikia, wewe usimenisikia lakini
Hizi hela za na wewe usijifanye kwamba wewe ndo mwenye hela. Sema hela za kwetu. Maana dada nisikilize, mimi ndo mwenye nimeshika, sawa? Unasikia? Hizi hela ni za kwetu, sawa? Unataka hela hutaki hela? Jibu ni moja tu kwamba hebu angalia tena hizi hapa zote zimejaa begi lote kama unavyoona, sawa? Umeona?
mamilioni tu.
Umeona hujaona? Cheka sasa, tabasamu wewe.
Kwa hiyo
Eti hataki kucheka.
twende tukupe hela.
nipeni.
Tunakupa hela, unakubali wanaume wawili lakini sawa?
Tupeleke kwanza ghetto.
Nipeni kwanza hela.
Mpe.
Ngoja subiri, haja akubali, akubali.
Amesema tumpe afu tuende naye.
Ngoja kwanza, nakubali wanaume wawili.
Nakubali, haya nipeni kwanza hela.
Oya, tunafanya zamu kwa zamu.
Nitaanza mimi.
Naanza mimi. Wewe eti chagua wewe, anza hivi.
Yoyote ile.
Haya.
Chagua bana, nichague mimi ndo.
Mpe hela twende sasa, yani si mimi.
Achague kwanza bana. Mbona achague? Chagua.
Enda wewe.
Utaanza mimi. Mimi ndo taanza. Wale wako lete dharau.
Haya.
Lete. Na
Twende.
Shikana nyingine hii hapa.
mtanisubiria hapa?
Wewe ulikuwa umetoa.
Shikana nyingine nilikuwa nishatoa 5,000.
Ai. Wewe unaharibu hesabu. Yaani kumbe ulikuwa unazitoa hela za bosi.
Hii hapa sema bado mpya na yenyewe. Ndio kama hii ni mpya. Hizo umoso umeona nyekundu tupu.
Ongeza, iweke kwa pembeni sichafue hizo nyekundu nyekundu.
Zitachafua hiyo ishike hivi. Twende sasa, mimi ndo naanza.
Subiri. Subiri. Naenda hapo mara moja alafu msubirini hapo hapo nakuja.
Unakuja sasa hivi.
Na huyu sasa hivi naenda hapo hapo mara moja. Naenda kupata maji ya kunywa alafu narudi.
Unaenda kwenye ile duka la nani pale?
Kwenye pale alafu nageuka.
Alile. Maji chukua, nichukulie na soda.
Hamna shida, msubiri.
Na mimi nichukulie ka soda hata ka.
Kaeni hapo hapo msiondoke.
Akuchukulie soda gani mbona unaniiga?
Chukua soda yoyote ile ya orange.
Hii sijui koka.
Mimi nichukulie orange tu hapo. Kwa sababu
Unajua hizi orange size kama hawaweki, wanaweka sijui vinini. Yaani kama sio tamu.
orange nazo siku hizi wamepunja sukari, wanapunja sukari.
Yaani wanaanza kuweka hadi chumvi.
Wanaweka hadi chumvi, hadi nani ile nini ile wanaita. Sukari kidogo, chumvi nyingi. Sukari kidogo, chumvi nyingi.
Mbona arudi sasa?
Atarudi na wewe bana, acha pressure. Mimi sina nimempa zile hela, atarudi.
Yaani sijui amesema wewe unaanza.
Mimi naanza.
Ila nyinyi watu wafupi sijui. Yaani mimi ameniona kabisa nimevaa vizuri, nimevaa afu ni mrefu.
Na mimi hapa nakuibia siri, kama nitaanza mimi kazi anayo.
Mimi inabidi nikuzunguke nianze. Yaani ukianza wewe mimi siji.
Na mimi
Yaani wewe bosi amekupa wewe hela. Alafu na huku tena wewe unaanza kupewa. Hapa na mimi nianze alafu wewe ufuate.
na mapigo ya Kimarekani Marekani mimi hapa.
Ah, ila yule mtoto
Sasa mbona unazidi kwenda? Wewe dada basi na wewe wai basi.
anakuja.
Nasimama hapa muda mrefu. Jaribu basi na wewe dada kuwahi jamani, mbona hivyo?
Ila hizi hela asio ameenda nazo.
Oya.
Unajua mimi nilikuwa nakwambia hela uzishike vizuri.
Unapajua kwao?
Oho bosi mimi yaani
Unapajua kwao?
mimi nipajue wapi tumekutana hapa?
Kwa yule dada upajui yule dada.
Mimi nipajue? Hey, wewe utajijua. Sasa mtoto mimi wewe ndio umempa, wewe ndio twende umwambie bosi.
Kalete hela za watu.
Yaani lazima umwambie, yaani utamwambiaje bosi? Pesa amekupa umepoteza. Twende.
Kwani wewe upajui kwao sasa, kwao upajui?
Wewe mimi sipajui.
Yule dada mweupe kwao upajui?
Wewe twende ukamwelezee bosi.
Na leo utafukuzwa kazi leo.
Wewe ndio unafukuzwa, wewe ndio umempa, wewe ndio unafukuzwa.
Leo unafukuzwa kazi.
Yaani mimi nilikuwa bodyguard wewe unampa hela. Nilikwambia mara ngapi?
Wewe unafukuzwa kazi wewe, mimi nakwambia. Yaani kazi lazima uiseme. Ndio nishakwambia, yaani wewe umeyakanyaga wewe.
Basi ile.
Unajua bana bosi, kosa mimi naweza nikasema ni la huyu hapa.
Mwambie. Wewe bosi.
Ngoja kwanza kabla ngoja.
Bosi mwambie.
Nini?
Yaani zile pesa zile. Mimi nasema wewe si ndo mwenye makosa.
Mimi bosi, mimi ngoja nikwambie.
Wewe ndo mwenye makosa. Wewe si ulitupatia hela tupeleke kule polisi.
Mbona mnataka kunichanganya? Nini? Pesa?
Pesa zile ambazo ulimpa huyu apeleke.
Eti zile pesa tu.
Ngoja kwanza, pesa nilikabidhi kwa nyie wote, mpeleke.
Yaani bosi, begi ulimpa nani? Ulimpa huyu.
Sijali, nilikabidhi wote na waamini na niliwaambia nyinyi vichaa.
Lakini
Ehe, imekuwaje pesa zipo wapi?
Na mimi tu bora niseme ukweli.
Mwe.
Zile pesa bana bosi ulinikabidhi mimi. Kwamba huyu rafiki yangu afanye kama kumwa ananilinda vile. Ushaelewa? Sasa kama ananilinda, matokeo yake tumefika pale Saruna anasema tununue machungwa.
mimi
Mimi namwambia sitaki tununue machungwa.
unasikia? Bosi, saluni wanauza machungwa. Hey, yani wewe leo wewe utajijua. Yaani huyu bosi huyu hana kazi.
Mbona sikia?
Mimi nimesema Saruni.
Amesema saluni alafu kuna machungwa.
Mnanichanganya, hela mjafikisha na maana.
Huyu hapa, huyu tumfukuze kazi.
Ngoja, ina maana hela mjafikisha.
Hela hujafikisha.
Kuna mwanamke mmoja tumekutana naye ana nywele zimeshuka urefu. Alafu yule mwanamke akawa anasema nyewe kaka nyinyi ni wazuri ni mahensamu.
Nyinyi mbona hamna akili? Afu kila siku nilikuwa nawaambia ni vichwa vyenu hivi havieleweki.
Aya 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 aya.
Kichwa chako. Yaani huyu ndo amesababisha bosi.
Eh?
Huyu ni wa kufukuza kazi. Hadi sasa hivi upo.
Na hii kazi utafukuzwa wewe.
Mtoto mwenyewe ameshikiliwa, bosi alikuwa anangojea hela. Hela zipo wapi?
Hii kazi utafukuzwa hii.
Hela zipo wapi?
Sasa yule mtoto atamchukuaje?
Nilishawaambia nyinyi vichaa, ona sasa mnakuja kuleta maneno gani?
Unasikia boss? Unasikia boss?
Sielewi.
Sikiliza mimi nikushauri kitu cha kufanya.
Unataka kunishauri nini? Hela zipo wapi? Umefikisha hela?
Ushauri umeleta hela.
Ndo sasa niko na mshauri hapa. Mimi sasa bana nasikia boss, mimi nafanya kama kukushauri. Lakini ushauri wangu kama utaukataa, bora ukatae ule ushauri.
Ushauri gani niambie?
Yaani amepoteza hela anatoa na ushauri. Toa hela, unatoa ushauri.
Unanichanganya kichwa.
Mimi nimepoteza hela mimi.
Usinililie hapo, usinililie.
Bana sikiza, mimi niongee ukweli. Siku zote msema ukweli ni mpenzi wa Mungu.
Yaani hamna, bora hata nisingewatuma ningeenda mwenyewe.
Aliyepoteza hela huyu hapa.
Au mimi.
Sikieni. Kwanza mnanichanganya wote nyinyi.
Hapo usikia unanishika.
Hela nimkabidheni nyinyi, sawa? Mpoteza hela yangu. Sioni hata haja ya kuendelea kukaa hapa.
Ungesema amepoteza hela, yeye kanishauri kwamba tununue machungwa.
Mnafanya nini? Kia hata siwataki kuwaona kwanza.
Huyu.
Wote. Umeshanicha wote.
Anafukuzwa hii kazi na unafukuzwa, nenda.
Kia.
Ushafukuzwa kazi wewe.
Mimi bosi umemfukuza nani kazi?
Wewe umefukuzwa kazi eti boss.
Sikia, sitaki kuwaona wote. Hebu nendeni, tokeni.
Na mimi tena.
Tokeni, sitaki kuwaona, hela zangu mmepoteza, eh? Mtoto wa watu yuko ndani, unalia nini?
Huyu ndio Huyu wewe ndio umepoteza pesa.
Eti na mimi unanifukuza kazi bila kosa.
Nendeni, sitaki kuwaona tena, nilishawaambia nyinyi vichaa.
Eti na mimi unanifukuza kazi bila kosa hivi. Hebu niende hivi kwanza tukaangalie tukatafute kazi ya kugonga mawe.